Msamvu Roundabout, eneo maarufu, moja ya vile vinavyoutambulisha mji, mambo ya taifa hiyo, uhuru na umoja, kielezo cha asili na rasilimali za Tanzania. Msamvu, kituo cha mabasi pale umeona, lakini msitu wa asili wenye uzuri na kuvutia vilivyo ni juu ya milima Uluguru, katika muonekano mzuri usioelezeka katosha. Muziki wa asili, malimba yanaguswa, ikiwa ni sehemu ya burudani kwa yeyote afikaye katika maporomoko ya maji ya Choma. Karibu Morogoro. Moja kwa moja CCM Jamhuri Stadium, NBC Premier League inawakutanisha hapa KMC na Yanga. KMC wakiwa na hadhi ya wenyeji katika mchezo huu. Wote wawili wako tayari kwenda katika mapambano dakika 90 za mchezo wa leo, mchezo nambari 121, kutakiana kila laheri katika mchezo. Yes, wanaingia katika mchezo huu Yanga wakiwa wametoka kushinda mechi tatu mfululizo. Hiki ni kikosi cha wenyeji wa mchezo KMC. Mabadiliko yamo, ametambulishwa mchezoni Rahimu Shomari baada ya kukosekana mchezo uliopita. Hiki ni kikosi cha Yanga, Lomalisa na Mwamnyeto wako benchi leo. Kibabage na Ibrahim Ahmad wanaanza Februari 5, 2023. Karibu sana CCM Jamhuri, karibu sana Morogoro mji kasoro bahari. Ni KMC dhidi ya Yanga. Piga shuti dogo tu na imekuwa ni mali. Imechezwa kwa Wilbol Maseke Changalawe, wametoa boko ili nafasi ya Adhimu na Mudathir, bado Stefan imegoma ile, inawekwa tena, imekaa kwenye kamba. Ilikuwa ni lazima iwe pengine. Mudathir Yahya Abbas anapiga simu Dar es Salaam, anapiga simu Kinondoni, anaambia hello hello, lakini kumbe alifanya masiara kwa watu ambao hawataki utani. Akajaribu Mudathir, ikawa ni ngumu, akaenda kutafuta nafasi tena, ukaenda kambani kirahisi kabisa. Hii ni sadaka, hii ni sadaka, kuna namna unaweza kuelezea. Hesabu nzuri za Mudathir Yahya Abbas. Andrew Vincent Chikupe, back pass kwa Wilbol Maseke Changarawe, inakuwa ni kona. KMC leo ni kama amekuja kutalii tu CCM Jamhuri, huwezi kuelewa. Ilichezwa back pass ambayo Changarawe kwa sababu hakuwa katika mazingira mazuri ya kucontrol mpira ule na ukamshinda akautoa nje. Kwasi Atola yao amemfinya ende. Pacome Peodoh Zouzoua anaingiza ndani ya box ile, nafasi kwa Yanga. Amekosea hesabu. Ilikuwa nafasi nzuri sana kwa Young Africans, lakini mambo hayajawa mazuri. Aliinua pasi ile, kuna vipasipasi vimezuka, ataweza mbele ya Nixon Kibabage. Shentembo aliwahi kucheza Yanga. Fred Silvanus Tangalo, Chikijara alikwenda kuhakikisha hata hivyo wako salama bado Yanga. Shots off target ni 1-2. Alikunjuka Fred Silvanus Tangalo, nyota wa zamani. Aucho ameachia mpira ule, wanapita. Khalidi ameachiwa tena, ni Pacome, shinda kupita Mzize, lakini wako salama KMC. Malaika wa heri yuko upande wao. Kadi ya njano ya kwanza katika mchezo ikienda kwa Khalid Aucho, nyota wa zamani ya Gor Mahia, usajili wa msimu 2021-22 Yanga, nyota the Cranes, timu ya taifa. Wapi mlipo? Ameona pa kupenyeza mpira ule, Mudathir anaweka kwenye njia, Clement amelala upande gani leo au amelala wapi? Clement Francis Mzize mara ya pili hii anapoteza nafasi ambayo angeweza kuandikisha goli. Tuone hapa Ibrahim Abdullah cheza mpira ambao unakuwa ni goal kick. Shomari anaipeleka moja kwa moja, cheza ile Djigui Diarra. Was a nice free kick but a super save kutoka kwa Djigui Diarra. Inakuwa ni kona. Kona ni 3-1. Inaingizwa ile kona, cheza tena Djigui Diarra na anaufuata kutafuta, amesukumwa. Inakuwa ni foul. Djigui ana react kwa hasira. Hii huwa inatokea. Nixon ameiacha kwa Pacome apite. Akili kubwa utaiona hapa Pacome.
Pacome ameona kucheza naye, wanaiacha Mudathir. Kuna mawili, aidha anajilaumu kwa kukosa ama anajilaumu kwa uamuzi aliochukua. Pengine angeweza kumchangia Stefanosis. Imeishia kuwa ni goal kick. A nice receive. Pacome ameona ameingiza kwenye box ile. Maxi Mpia Nzengeli asiye na bahati ya bahatiki, lakini anasema shukria. Anaitwa Pacome kupewa mawili matatu, ni kona inasubiriwa kupigwa, anapoza mwili na ni fair play. Matambala ndiye aliyempa maji Pacome Peodoh Zouzoua. Pacome ameona kucheza naye Maxi Mpia Nzengeli ameiseti kwa Mudathir, ametafutwa ni Kwasi Atola yao, anaingiza cross, cheza, ameitema ile zawadi ya mtende. Haya, bado nafasi kwa Yanga. Stefano Aziz, Pacome anaomba kona. Pacome alikosea mahesabu yake Changarawe, akaiwai Ibrahim Abdul Ahmad. Jigijara kulikuwa na ikaeka hapa, walishindwa kuelewana wao kwa wao. Wilbol Maseke Changarawe. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika, mchezo wa ligi kuu NBC nambari 121. Mambo yapo yanawekwa sawa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Yanga wana uongozi wa bao 1-0. Wanarudi katika kipindi cha pili wakiwa na hesabu za kutafuta mabao zaidi, wakati KMC wanafikiria ku level scoreboard. Mudathiri amewekewa ni Clement Nixon Kibabage, anaingiza cross ndani ya box. Wow! Mudathir Yahya Abbas anaweka ufalme wake CCM Jamhuri Morogoro, anapiga simu kwa mara ya pili. Ilikuwa ni mujarabu na munawari, kazi nzuri akiimaliza. Mudathir Yahya Abbas anaingia kwenye rekodi ya kufunga bao la pili kwenye mchezo huu, anakwenda kuabudu tena, anasema nimerudi. Pacome Peodoh Zouzoua anaingiza cross ndani ya box, mwisho utakuwa nini? Wow, nice touch. Amechukua uzuri sana Dennis Richard. Clip ya kufanya mauzo kabisa hii. Yes, wow. Bado Khalid Aucho anatafuta naye. Anaekewa tena Nixon Clement Kibabage. Anaingiza ile cheza kwenye kamba. Assist ya tano, amini assist ya tatu ya nne ya Kibabage. Hii ni Cobdi Mateo. Pacome Peodoh Zouzoua anawaamsha jukwaa kuu bila kujali heshima walizonazo. Young Africans flag on the air. Nice finish kutoka kwa Pacome Peodoh Zouzoua. Sparta Praha ilizalisha mtu haswa. Young Africans darubini lao likaona. Kob Mateo. Maumivu ni makali kwa KMC. Penyezewa hii hapa Joseph Gede kwenye box. Joseph Gede anafikiria nini cha kufanya. Gede. Gede! Pacome Peodoh Zouzoua kwa anajaribu nafasi yake, nyota zamani wa AS FAR Rabat ya Morocco. Wameanza haraka haraka fupi wao wenyewe. Inapambanishwa sasa, cross ile anacheza Jigijara, nafasi ile tena, lakini inapaishwa. Shika kichwa Kenya Ali Mwambungu. Ilikuwa nafasi adhimu hii. Jigi alimtengea Mwambungu, lakini aliinua mno ile. Pacome anaingiza cross, Pacome cheza Musonda, weka ile, oh, imegonga mwamba. Joseph Gede, Mungu ampatie nini? Hajawa na bahati, lakini kilikuwa ni kichwa hatari ambacho alikicheza dhidi ya KMC. Subira ya vuta heri, huenda atapata nafasi ya kufanya jambo. Kennedy Musonda alipambanisha, mwamba umewaokoa KMC, vinginevyo habari ingekuwa ni nyingine. Nice header, mwamba ukawa ni challenge. Mudathir Yahya Abbas amepenyeza ile kwa Joseph Gede, the only chance. Joseph Gede, Mungu ampatie nini Joseph Gede na du Au ndio kuto kuweza kutumia mguu wa kushoto. Ilikuwa ni nafasi ya wazi kabisa kwa mchezaji wa level zake, kwa mchezaji wa CV yake. Kadi ya njano anapewa Djigui Diarra kwa kupoteza muda. Mambo amekataa. Ni faida ya Yanga. Ananotiwa kwenye kadi ya njano. Aling'ang'ania jezi Ismail Gambo, mwambia brother, umewashindwa wote huko, uje unipite mimi ukatufunge. Na dakika 90 zinakamilika, alama tatu zinabaki kwenye umiliki wa Yanga, wanabaki on top, alama 43. Ukiwa nami Gwalugano Mwakalobo, ligi kuu ya NBC, KMC 0 Yanga 3.